Kamati ya Bunge ya masuala ya UKIMWI, kifua kikuu, dawa za kulevya na magonjwa yasiyoambukiza imebaini kuwa suala la wanaume kukwepa tohara ni chanzo cha kuongezeka kwa maambukizi ya VVU katika mkoa wa Songwe, ambapo kamati hiyo imeshauri uongozi wa mkoa wa Songwe kuja na mikakati thabiti kuhakikisha changamoto hiyo inatokomezwa. Akisoma taarifa mbele ya kamati hiyo ya Bunge inayoshughulikia masuala ya UKIMWI, kifua kikuu, dawa za kulevya na magonjwa yasiyoambukiza, mganga mkuu wa mkoa wa Songwe Hamadi Nyembea amebainisha changamoto ya mwitikio hafifu kwa wanaume kuwa inachangia maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Njia nyingine ambayo inasaidia kukinga maambukizi ya virusi vya UKIMWI ambayo imebainika kupitia kitafiti na kisayansi ni utahiri. Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa ambao watu wake hasa watu wazima hawatahiri. Utamaduni wa kutahiri haukuwepo. Sasa utafiti unaonyesha kwamba 60% ya watu ambao wametahiriwa kwamba uwezekano wa kuambukizwa virusi vya UKIMWI unapungua kwa 60%. Sasa sisi mkoa pia tuna lengo la kuweza kuwafikia wale ambao hawana hiyo huduma, ambao hawajatahiriwa. Tulikuwa tuna lengo la kutahiri watu 47,990 kwa mwaka uliokwisha wa fedha, lakini kutokana na kuingia kwa janga la corona, kuna kipindi kampeni tulikuwa tumesitisha. Lakini mpaka kufikia Juni tulifanikiwa kufikia 62% ya lengo letu. Kwa hiyo tulifanikiwa kutahiri watu 29,592, na taarifa nzuri ni kwamba baada ya mwaka wa fedha kuisha mwezi wa sita kwamba tumeendelea na kampeni, na kampeni wiki iliyopita imeisha, tumeweza kupata watu wengi sana ambao wameweza kutahiriwa.
Wabunge katika kamati hiyo wameelezea masikitiko yao juu ya wanaume kutofanya tohara na kutoa ushauri kwa jamii.
Kwa majina naitwa Hawa Mchafu Chakoma, ni mbunge wa mkoa wa Pwani kuwakilisha wanawake, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya masuala ya UKIMWI, kifua kikuu, madawa ya kulevya na magonjwa yasiyoambukiza, kwamba suala la tohara kwa wanaume wakubwa imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tangia tulivyoanzia mkoa wa Mbeya, tumeingia mkoa wa Songwe, lakini kwa mkoa wa Songwe hapa ili ndio linajitabanaisha kwamba ni tatizo kubwa mno, kwa sababu tukichukulia mfano kituo tulichotoka cha Viwawa, unakuta wanaume takribani 8,645 kama na tano wamefanyiwa tohara. Sasa katika hali ya kawaida ukikuta mwanaume wenye umri wa mwaka huo ndo anafanyiwa tohara, tafsiri na kuja kwenye jamii husika, hiyo ni changamoto kubwa sana. Na tunafahamu mwanaume asiyefanyiwa tohara ana 60% ya kumwambukiza ya kuambukiza UKIMWI, lakini pia kuna asilimia kubwa ya kumsababishia mwanamke kansa ya kizazi ama saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hili changamoto hii tumekutana nayo maeneo mengi kwenye mkoa huu wa Songwe, unakuta wanaume 6,000, wanaume 8,000. Sasa kwa sababu swala la tohara sio swala la wazi, tafsiri yake kuna watu wengi hawajafanyiwa tohara. Kwa maana hiyo, mkazo ambao sisi kama wajumbe wa kamati tunaotoa kwamba iwepo, licha ya kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshazindua kampeni maalum ya kutokomeza hii wanaita mkono sweta, kuhakikisha kwamba wanaume wote wenye umri mkubwa wawe wametahiriwa au wamefanyiwa tohara.
Jambo hili la tohara kwa wanaume ni jambo ambalo liko serious, na ikumbuke kwamba mwaka 2020 Waziri Mkuu alifanya uzinduzi wa tohara kwa wanaume. Kwa hiyo hii ni kampeni ya kitaifa ambayo tunatakiwa kuhakikisha kwamba watu wote wanafanyiwa tohara kuanzia umri wa mwaka 0 mpaka umri ambao mtu anaishi. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesikitishwa sana kukuta mahali kama hapa, na niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba miongoni mwa mikoa ambayo imetajwa na iko kwenye hali hatarishi sana, na kwamba kumekuwa na asilimia kubwa sana ya ufugaji wa mikono sweta, mkoa wa Songwe umetajwa miongoni mwa mikoa hiyo, ikiwepo mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma ambao mimi natoka. Lakini Songwe wanaongoza. Lakini hapa inaonyesha kwamba watu wamerelax, hawana mpango wa kufanya tohara kipindi cha miaka 7. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, utakapokuwa unakuja una wind up hapa, basi utie mkazo, ikiwezekana hapa msuli ukazwe na watupe sababu za kina kwa nini mpaka sasa hivi hawajaanza kufanya tohara.
Na wanafahamu kwamba kutokufanya tohara ni kuendelea kueneza ukimwi, lakini pia ni kuhatarisha makundi ya wanawake kuambukizwa saratani ya shingo ya kizazi.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ya Bunge, Fatma Taufik, ametoa maagizo kwa uongozi wa mkoa kuhusu swala la tohara kwa wanaume kutiliwa mkazo.
Ni kweli kwamba tuko kwenye ziara yetu katika mkoa wa Songwe kama kamati yetu ya masuala ya ukimwi, ya pamoja na kwamba tumebaini kwamba kwa taarifa ambazo zilizopo ni kwamba sasa hivi hali ya maambukizi ya ukimwi katika mkoa wa Songwe imepungua kutoka asilimia 5 point something mpaka kwenye asilimia 3.2. Hiyo ni hatua nzuri. Lakini sambamba na hilo bado tumekuja kugundua kwamba swala la tohara hasa katika eneo hili ambalo tupo leo, katika ile eneo la Mlowo, hakukuwa na takwimu sahihi zinazoonyesha kwamba ni asilimia ngapi au ni idadi ya wanaume wangapi ambao wamefanyiwa tohara katika eneo hili, kwa sababu hatukuwa na taarifa za uhakika, ingawa wamesema kwamba katika kituo hiki wamekuwa wakifanya ile kliniki tembezi, kwa sababu wao hawana eneo maalum la kuweza kuwafanyia hiyo tohara. Lakini nachoweza kusema ni kwamba bado kuna serikali na halmashauri inabidi ifanye juhudi ya ziada kwa kuhamasisha watu wengi zaidi waweze kuja kufanyiwa tohara, kwa sababu taarifa za kitabibu, taarifa za kisayansi zinasema kwamba wanaume ambao hawakufanyiwa tohara wako katika hatari kubwa sana ya kuambukiza na kuambukizwa. Lakini kama mwanamume akifanyiwa tohara, ina maana kwamba inapunguza zaidi ya asilimia 60 ya maambukizi. Kwa hiyo hiyo ni tunatoa shime kwamba wananchi wengi hasa katika ile eneo la Mlowo na uongozi waone sababu sasa ya kuweka nguvu zaidi ya kuhakikisha kwamba wanaume wengi zaidi wanafanyiwa tohara. Lakini sambamba na hilo tunatoa ushauri kwa sababu imebainika kabisa kwamba wanaume ambao hawakutahiriwa wako katika riski kubwa sana. Pamoja na kwamba eneo hili hawana mila na desturi za kutahiri, kwa hiyo kwa ajili ya afya na jinsi wanasayansi wanavyosema kwa ajili ya usalama, basi sisi tumetoa tukishauri kwamba watoto wa kiume sasa hivi watahiriwe ili kusudi kuweza kuwaepusha na magonjwa ya ukimwi. Lakini pia inasemekana kabisa kwamba hata saratani ya kizazi kwa mtoto, kwa wanawake inaletwa na wanaume ambao hawakutahiriwa, kwa sababu yule virus anakuwa katika ile ngozi ya mwanamume ambaye hakutahiriwa.
Jina naitwa Dr. Mponjoli Nelson Mwangosi, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Mbozi. Tohara kwa wanaume kwa maana kuanzia umri wa miaka 15 kuendelea mpaka miaka 60, niseme wale wanaume ambao wako active katika masuala mazima ya kujamiana, maana yake kwamba ni muhimu sana wakafanya tohara. Sasa changamoto kubwa ambayo tunaipata hasa kwa hawa watu wenye umri mkubwa ni uhiari wa kujitokeza kwa ajili ya hizi huduma. Kitakwimu tuna vituo zaidi ya 12 ambavyo vinatoa hizi huduma katika halmashauri yetu ya Mbozi kwa ajili ya kuweza kuendesha zoezi la tohara, na hata hivi sasa hivi ninapozungumza tuna huduma mkoba ambazo zinaendelea ndani ya halmashauri yetu kwa ajili ya kuwafuata huko, kutokana na changamoto tu ya mtu kutokuwa na uhiari wa kuweza kujitoa kuja kwa ajili ya kufanya tohara. Kwa hiyo hapa pana changamoto kubwa sana ya watu kuweza kujitokeza kwa ajili ya kuja kufanya tohara ili kusaidia kupunguza maambukizi ya VVU na ugonjwa wenyewe wa ukimwi.
Kutoka hapa mkoa wa Songwe, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.
St. Marcus Schools inawatangazia nafasi za masomo kwa shule za awali, yani nasari, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2022. Usaili utafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana shuleni St. Marcus. Nafasi zilizopo ni za bweni kwa shule ya sekondari pekee, na kwa shule za awali na msingi kuna nafasi za kutwa na bweni. Kumbuka, St. Marcus ni shule inayofanya vyema kitaaluma, iko katika mazingira bora inayotoa ushawishi kwa mwanafunzi kujifunza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni St. Marcus Iwambi jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0754 69 1038 au 0758 420531 na 0755 21 15 07 au kwa barua pepe info@stmarcusschools.ac.tz. St. Marcus Schools, quality education for brighter future.